Mtazamaji, Martha Karua ameweza kutuma ujumbe mzito asubuhi ya leo. Hii ni saa chache tu kabla ya Rais William Ruto kutua katika kaunti ya Kirinyaga kwa ibada ya Jumapili na shukrani za madhehebu mbalimbali. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya, Martha Karua, ametumia Twitter kukerwa na madai ya ushindi wao wa uchaguzi. Kupitia msururu wa tweets, Karua anayetoka kaunti ya Kirinyaga alikashifu baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakimkosoa Azimio baada ya kudai kuwa ushindi wao uliibiwa. Alisema madai ya uchaguzi wa hivi majuzi inayodaiwa jinsi ushindi wao ulivyoibiwa ni ukweli mtupu na kwamba hauwezi kuzikwa wala kusahauliwa. Aliwataka wale ambao wamekuwa wakihoji uhalali wa ufichuzi wao, akisema seva za IEBC zinafaa kufunguliwa na kuwekwa wazi ili ukweli utawale. Alisema ili suala hilo litatuliwe ni lazima wafikie msingi wa suala hilo na kulitatua mara moja na kwa wote wale. Pia alikabili IEBC akisema maafisa wake wanapaswa kuambia Wakenya ukweli wa kilichojiri na kufungua seva zake ili kuchunguzwa na umma. Alisema mtoa taarifa wa kutoka IEBC anafaa kusikilizwa na kulindwa kwa kila njia. Nikinukuu maneno yake Karua, kama unavyotazama kwenye skrini yako, mahakama ya juu ni afisa wa kazi, kazi yake imekamilika. Unaojadiliwa ni ushahidi muhimu kupitia mtoa taarifa ambao kwa uso wake ni wa ukweli. Mtu yoyote anayetilia shaka, tuna rekodi zetu za kurejelea kipindi cha Savers, alisema Jumapili ambao ni siku ya leo. Rais atakuwa Kirinyaga ambapo atahudhuria ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali katika uwanja wa Kerugoya. Hata hivyo, Martha Karua hakuweza kubakisha hapo, aliendelea na kunukuu ya kuwa the truth shall not be forgotten, shall not and cannot be buried. The truth will always come out, the time is now. Hata hivyo, aliendelea na kuongezea, as citizens we have a right to information. The truth lies in the servers. Those doubting the whistleblowers data should demand servers be laid bare. We have to get the bottom of this to free Kenya once and for all from electoral deceit. Nikiendelea, alisema IEBC as the duty bearer holds the records on our behalf. The records belong to us and all power is exercised by each and every office on our behalf. Wherever you are, however you are, listen and do what the Constitution sanctions. Lay bare the servers. The Supreme Court is functions official. Its work is done and a discussion is crucial evidence via a whistleblower, which on the face of it is authentic. Anybody doubting, we have our records to refer to, aka servers, period. Hayo ni maneno aliyoweza kuyanukuu Martha Karua kupitia mtandao wake rasmi wa kijamii wa Twitter, kama unavyoweza kutazama kwenye skrini yako.